السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu wassalam. Ayuha almuslimun, ndugu zangu Waislamu, ikiwa tumerudi katika hilqa yetu ya pili ndani ya siku hii ya Jumamosi baada salatu al-asr, ikiwa leo tuko katika funga ya 8, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie funga zetu na tuwafikie katika kila ibada ambayo kwamba ni wenye kuitekeleza. Maudhui yetu katika Ramadhani hii tunazungumzia fadlu shahru Ramadhan al-mubarak wa fawaidihi, fadla za mwezi wa Ramadhani uliobarikiwa pamoja na faida zake katika maisha ya kila Muislamu. Tukafikia sehemu tukasema ya kwamba Ramadhan ayaman ma'dudat, kwa mujibu wa Qur'ani, Ramadhani ni masiku machache ya kuhesabika, na sasa hivi tayari zishapita siku 8, ikiwa leo tuko ndani ya siku ya 8, tumebakia na siku 22 ama siku 21. Ikiwa hali ni kama hii, inatakiwa Waislamu waishi na hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi ambayo Mtume alayhi salatu wasalam anasema inna lillahi utaqaun fi kulli yawmin wa layla, Mwenyezi Mungu ana watu ambao anawaacha huru na moto kila siku ya Ramadhani na usiku wake Ramadhani. Bimaana Ramadhani sio mchana peke yake kama vile wanavyoona watu wengi kabisa. Akiwa mtu ana jambo lake la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya masiku haya Ramadhani, ana suspend mpaka usiku, kwamba sasa hivi tumefunga, lakini jioni baada ya iftar. Sasa kama kuna mengine ya kinyume na sheria yatafanywa hapo. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam anaueleza umma wa Kiislamu akisema inna lillahi utaqa'un minan nar utaqa'un fi kulli yawmin wa layla, Mwenyezi Mungu ana watu ambao wanaachwa huru kila mchana wa Ramadhani na usiku wake. Kuachwa huru huku wanaachwa huru na moto, bimaana Mwenyezi Mungu anawasamehe makosa yao. Walikuwa hukumu yao ni ya motoni, ama walikuwa ni watu wa motoni lao wangelikufa, lakini maadamu wako duniani na wako ndani ya masiku ya Ramadhani, wanatolewa kwenye orodha ya watu wa motoni. Likulli abdin, kisha Mtume akasema kila mtu ndani ya Ramadhani, yani Waislamu wote duniani, minhum da'watun mustajaba, wapo ambao kwamba wana dua yenye kuitikiwa. Bimaana Ramadhani ni mwezi ambao dua zinaitikiwa kwa wingi. Kwa hiyo anatakiwa Muislamu adumishe kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni wakati Wa ofa mbalimbali, ikiwa ni wakati wa kuitikiwa dua mbalimbali, hasa dua zetu tunapoziomba katika saatul ijaba. Kuna nyakati za kuitikiwa dua, nayo ni baina al-adhani wal iqama, baina adhana na kukimiwa kwa sala. Pale adhana ilipoadhiniwa, ikawa watu wanakuja kuisubiria sala kabla ya iqama, zile dakika chache zile ni dakika za kuitikiwa dua. Pamoja kwamba Ramadhani mzima dakika zote dua zinaitikiwa, lakini ikiadhiniwa sala, tuseme yani kama ni data, ile data iko more powerful, kama ni network, ile network iko full. Usiseme kwamba simu yangu network iko chini hapa. Adhani ikiadhiniwa network iko full. Au kama ni MBs data, ile data inakuwa more powerful, yaani una browse haraka haraka, haichelewi. Kwa baina ya adhana iqama, zile ni dakika ambazo Muislamu dua yake iko powerful kuitikiwa. Kwa hivyo ni nyakati ambayo Muislamu ainue mikono yake aombe dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika mawasim kama hii ya Ramadhani. Mwanachuoni anasema tadhhabu al-ayyamu wal-layali, masiku ya Ramadhani ya mchana na usiku wake Ramadhani yanapomoka, yanaenda kwa upesi. Wala amu, na mwaka kwa jumla, tatwi shuhuraha tibaan, miezi yake inapita kwa haraka haraka, kwa haraka haraka kufuatana. Wal ibadu fi dhalika ila Allahi sairun, pamoja kwamba nyakati zinakwenda kwa kasi, miezi inaporomoka kwa kasi. Mwaka uliopita tu ilikuwa Ramadhani, na sasa hivi tuko ndani ya Ramadhani tena siku ya 8, na ni juzi ilikuwa ni siku ya kwanza watu wanashindana, sisi tumeanza sasa bado, sisi tunaanza sasa bado. Saa hii sote tuko ndani ya nini? Ya Ramadhani. Walioanza waliochelewa wote wako ndani ya nini? Ya Ramadhani, na tayari wanakurubia kuimaliza, tayari inakurubia Ramadhani kwenda zake. Ama kwa waumini wa msawasawa, bada al-ahzan, zile huzni zishaanza kwa sababu Ramadhani inaisha. Sasa anasema wal ibadu fi dhalika ila Allahi sairun, na katika system hii ya kwamba masiku yanatembea mbio, yanakwenda upesi upesi, na waja vile vile wanasogea kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa tunasogea kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'an, wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa al-awfa. Na mwanadamu pamoja kwamba haya masiku yako mbio yanatembea kweli kweli, hakuna atakachokikuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kile ambacho alikiendea mbio duniani. Dakika ziko mbio, na wewe na mimi tuwe mbio kuyachuma mema, kwa sababu hakuna ambacho kwamba utakwenda kipata mbele ya Allah zaidi ya amalu saliha ambazo kwamba wewe kwa bidii yako ulizichuma. Ikiwa ni usomaji wa Qur'ani, leo anatakiwa Muislamu iwe yuko karibu kuhitimisha. Kama amechelewa aende sawia na siku za Ramadhani, siku ya 8 juzu ya 8, siku ya 9 juzu ya 9. Kwa wale ambao kwamba masafarati kirami barar wako spidi sawa sawa na malaika wema, sasa hivi nao wanabakisha juzuu kadhaa kuhitimisha Qur'an, waanze tena khitamu ya pili na khitamu ya tatu. Na kuna wale ambao kwamba wao Mwenyezi Mungu amebariki imani za juu, sasa hivi washahitimisha tayari khitamu ya kwanza au ya pili, kwa sababu kila baada ya siku 3 Muislamu anahitimisha nini? Qur'an. Na kama bado, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na kama mimi na wewe sura zetu zile ndogo ndogo kama tulivyo, kwa sababu wapo Waislamu kutoka wazaliwa na miaka 40, sasa hivi ana miaka 56, lakini ukimuuliza mzee wangu Qur'an ulifahamu kiasi gani? Bana, mimi sikusoma, najua Qur'an zile ndogo ndogo, zile sura ndogo ndogo. Anakuambia anajua zile sura ndogo ndogo, kiashiria Ikhlas, Falak, An-Nas. Alafu kuna ile sura ile Alam Tara. Alam Tara sura gani? Hata lile jina alifahamu kwamba suratul Fil, anakuambia kuna ile Alam Tara najua kidogo.
Hii ni msiba, na wengi wako hapo kwa sura ndogo ndogo, na washaridhika na sura hizo ndogo ndogo, hawana haja kuongeza tena. Wakati anatakiwa Muislamu ndani ya Ramadhani kama hivi afanye khitamu ya Qur'ani mara mbili au mara tatu ama ziada ya hapo. Jibril alayhi salatu wasalam alikuwa akimsomesha Qur'ani Mtume na kumsikiliza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mara nyingi sana. Kwa hiyo ikiwa masiku yanakwenda kwa kasi na Mwenyezi Mungu ametuhakikishia kwamba wa an laisa lil insani illa ma sa'a, pamoja na spidi ya masiku na miezi, hakuna mwanadamu atakachopata mbele ya Allah zaidi ya kile alichokichuma. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na juhudi yake ya taa na ibada atakwenda kuonyeshwa. Kama alisoma Qur'ani vizuri, ataambiwa Qur'ani umesoma vizuri, tazama hapo. Kama alihifadhi Qur'ani, atakwenda kuonyeshwa Qur'ani umehifadhi hiyo hapo, tazama. Kama alisimama qiyamul layl, kwa sababu qiyamul layl ama tarawih ile tunaswali sisi tunaswali tarawih fake misikiti yote tunaswali tarawih fake, yani tunafoji kwenye tarawih. Tarawih inatakiwa rakaa ya kwanza ni Bakara yote, Imran, An'am, Maida, hiyo rakaa ya kwanza. Yani imamu akimaliza tarawih inaadhiniwa fajr, ndio maana ikiitwa qiyamul layl ama iko tarawih. Tarawih maana yake ni kuswali na kupumzika. Na ikishasoma rakaa ya kwanza Bakara mzima ambayo ni juzu mbili na kisha nakamilisha juzu ya tatu, kuingia kwenye Imrani inakwenda safa kadhaa, inakamilisha juzu ngapi? Ya tatu, si ndio? Sasa hapo rakaa ya kwanza, alafu ile rukuu ya Mtume ilikuwa ni sawasawa na rakaa yake kusimama. Kama amesimama nusu saa, ana rukuu nusu saa. Utajiuliza anasema nini kwenye kurukuu? Na akisujudu sijida yake moja ile ya kwanza ni sawasawa na kisomo chake kwenye Qur'ani alichosoma, na sijida ya pili hivyo hivyo. Nafahamika hii, lakini sijasema kwamba leo tayari anze hapo. Tunasema.